Na wengine wote ambao mnanisikiliza, ni hiki kilio cha kila mmoja wetu. Maisha magumu, maisha magumu, chakula ghali, nyama haigusiki, mchele haukamatiki, maharage juzi wameongeza bei, wameongeza nauli za daladala na za mabasi ya kwenda mikoani, tozo kila mahali, kodi everywhere, makato, vikokotoo kwa maaskari na watumishi wengine. Kila mtu amepigwa hapa, kila mtu anaumizwa na maisha magumu. Wanaosherehekea nchi hii ni genge la watu wachache sana, wachache huwezi ukaamini. Sisi wengine wote katika mamilioni yetu ndio tunaowatumikia wao ili wakae kwenye anasa, halafu wanatumia pesa wanazotuibia kutunyamazisha, kutulegeza, ili tuwasaidie kuwatuliza wananchi. Tuache kusema yanayohitaji kusemwa. Kwa tunakangwa kwa mafuta yetu wenyewe, kwa pesa zetu wenyewe. Mnanielewa? Maisha magumu. Nani anayetuletea hizi kodi? Nyie maaskari, nani aliyewaletea kikokotoo? Leo ukifa wewe askari unalipwa kiasi gani? Hao waliobaki. Ukistaafu baada ya miaka 30 ya uaskari, wamekutumia kutesa watu hawa, kupiga watu, kuumiza watu. Umeshachoka, umekuwa mzee, umestaafu, unalipwa kiasi gani kwa sababu ya kikokotoo? Unalipwa hela ambayo humalizi nayo mwaka mmoja, ikiisha unapata pressure, maisha magumu, unakufa. Halafu nakuja kuambiwa Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Umeuawa na kikokotoo. Na sio maaskari tu, nasema maaskari kwa sababu nawaonaona. Waalimu ni hivyo hivyo, manesi ni hivyo hivyo, waganga ni hivyo hivyo. Kila mfanyakazi wa nchi hii atakufa kwa sababu ya presha ya kikokotoo. Kila mfanyakazi. Sisi wengine tusiokuwa wafanyakazi wa mishahara tunauawa na tozo. Ukiweka maandazi chini, tozo. Ukitembea na nyanya, tozo. Na karanga, tozo. Ukituma kahela kidogo, tozo. Tunatiwa umaskini, tunakufa kwa matatizo. Ukienda hospitali hakuna dawa, ukienda kliniki hakuna huduma. Unakufa kwa sababu ya msongo wa mawazo unaotokana na maisha magumu. Halafu tunaenda kula pilau huku tukiimba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na hiyo inaumiza kila mtu isipokuwa lile genge dogo la wenye nafasi zao ambao wanaiba za kwetu, halafu wanaandika magari yao mpaji Mungu. Mpaji we mwizi, umeiba hela za umma, umeiba hela za kujengea shule, Mungu amekupaje? Inakuwaje mpaji ni Mungu? Hao ndio wanaoneemeka na shida zetu. Sasa nirudi kwenye hoja. Yanaanzia wapi? Yanaanzia wapi?
Kwenye katiba yetu ya nchi ya sasa, kuna mahali panasema hivi: hakuna mswada, miswada huwa ni ya sheria, hakuna mswada au hoja au jambo lolote linalohusu fedha litakalowasilishwa bungeni bila kwanza kupata idhini ya rais na likawasilishwa bungeni na waziri. Mambo ya kodi si mambo ya pesa, eh? Tozo si pesa, ushuru si pesa, makato si pesa, maaskari kikokotoo si pesa. Hakuna jambo lolote linalohusu yote hayo niliyoyataja ambalo litapelekwa bungeni bila kwanza kupata idhini ya rais na likawasilishwa bungeni na waziri. Kwa haya makato na vikokotoo na ushuru na tozo ni ya nani? Ni ya nani, watu wa Vingunguti? Kwa katiba ya nchi hii ni ya nani? Ya Samia Suluhu Hassan. Mbona mnanyamaza? Maisha magumu tunayokabiliana nayo, hiki kilio ambacho kipo kila mahali kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Kwa hiyo tuseme mambo kwa uhalisia wake. Pesa za nchi hii, huu mzigo mkubwa ambao tumebebeshwa wa kodi, wa tozo, wa makato, wa michango, wa hiki au kile, na pesa yote hii wanaila. Ndio maana huwezi ukaona kati yao asiyetembea na gari la milioni 400, 500, gari moja la mtu mmoja. Kama kila mmoja wao inabidi atembee na gari la milioni 400 au 500 lililonunuliwa kwa kodi wanazokunyang'anya wewe, itakuwepo ya kusomesha mwanao? Itakuwepo hela ya kukutibu wewe hospitali? Itakuwepo ya kumtibu mama anayetaka kujifungua amepata shida? Itapatikana hela ya kuwalipa vizuri maaskari hawa? Huo ndio ukweli wa nchi hii, ndio ukweli wa nchi hii. Kwa hiyo hoja ya kwanza, hoja ya maisha magumu, hoja ya maisha magumu tuiseme sawasawa. Maisha magumu ni ya Samia Suluhu Hassan na CCM yake, ndio wametawala miaka yote, miaka yote. Hatujawahi kuwa na serikali ya chama kisichokuwa CCM au TANU kabla ya CCM. Yaliyoharibika ya nchi hii, na yameharibika kila mahali, mnajua yameharibika kwa sababu ya CCM, sio kwa sababu ya Mungu. Tusilaumu Mungu, tulaumu wale ambao wamekuwa madarakani miaka yote hii. Tunawaona wakineemeka wao, sisi tunadidimia. Na nimesema nifanye kazi ya Yeremia kwa nachoona sasa hivi, tusipojipanga na kukataa kunyonywa namna hii, haya mambo yatakuwa mabaya zaidi. Tukiendelea kuchekeana chekeana hivi, mbele hakuna nafuu yoyote, hakuna nafuu yoyote.
Hawatapunguza ulafi, wataongeza ulafi kuliko ulivyo sasa hivi. Tukiendelea kuwachekea, tukiendelea kupoozwa poozwa na maneno matamu matamu, tukikubali rushwa zao, manake kuna rushwa kweli, hela inatembea kweli. Tunaanza kukata kauli. Hatukati kauli kwa sababu nyingine, tunakata kauli kwa sababu faranga inatembea. Tusikubali kukata kauli.